Ukafanya shughuli zako kuliko kupoteza muda, kwa sababu kama hufuati maagizo hauwezi kumshinda adui yako, kwa sababu adui anayekushinda anafuata maagizo aliyopewa kuzimu. Maanake wamekuwa uaminifu kwa shetani. Okay, wewe umekuwa mwaminifu kwa nani? Kwa sababu kote wanatumia uaminifu, kote wanatumia uadilifu, na kama kote wanatumia uadilifu, kama wewe sio mwadilifu mbele za Mungu, lazima uelewe ya kuwa utapoteza muda. Na ndio maana nilikwambia tumekuwa na Wakristo feki wasio na nguvu ya Mungu. Tumekuwa na Wakristo feki wasio na roho ya Mungu, na ndio maana hawajui nani ni mtumishi wa Mungu, nani ni mjumbe wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikwambia mara wakati mwingine omba, hata mchungaji wako anayesimama na wewe anasimama mbele yako, omba ujue ni nani, kwa sababu unaweza ukawa unapelekwa kuzimu lakini haujui, kwa sababu maneno pia ni roho. Sasa roho inayotoka ni roho ya nani? Ni ya Mungu au ni ya shetani? Ni ya Mungu au ni ya shetani? Na kueleza ukweli, na kueleza ukweli, kwa sababu tupo kwenye kipindi ambacho ni kibaya kibaya kuliko unavyofikiri. Shetani ameinua watu waliosimama kama watumishi, ameinua watu waliosimama kwa sura ya watumishi, lakini sio watumishi. Na ndio maana Yesu anasema wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ni mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini lazima